Karibu sana wandugu wote ambao wanaendelea kufuatilia Tanganyika TV. Majuzi tulifanya kipindi kuhusiana na General Gasita kwa ujio wake wa pale Uvira, na ni moja kati ya kitu ambacho kimeleta picha tofauti sana ambayo sasa hivi wazalendo wanaanza kuichukua kwenye upande wa serikali. Na jana Yakutumba alikuwa na conference na akaweka wazi sana kwa watu ya kwamba wazalendo hawamtaki kabisa General Gasita pale Uvira, na wanaona moja kati ya lengo ambayo General Gasita anakuja pale Uvira ni kwa sababu kuangalia jinsi gani ya kuangusha Uvira. Hayo ni maneno ya General Yakutumba. Waraia wengi wa pale Uvira, wazalendo pia hata Fizi walichukua siku nzima kabisa bila kazi, bila chochote kile, kwenye walifanya mgomo wa baridi ambao ulikuwa tu wa kuonyesha serikali ya kwamba hawamtaki General Gasita. Lakini mpaka sasa hivi serikali inaendelea kusimamia kwenye upande wa Gasita na kuona kama Gasita ni moja kati ya mtu mwenye anaaminika sana kwenye serikali. Lakini wazalendo wanasema ya kwamba yeye ni moja kati ya watu ambao waliangusha pale Bukavu. Kwa hiyo tutasikia video ya Yakutumba hapa anavyoongea na jinsi gani anavyomjua yeye Gasita kwa kina zaidi.
Tanganyika TV, kwa pamoja tukupashe.
Il est vrai que wazalendo walichukua silaha sababu ya kupambanisha adui. Mission yetu kubwa ni kugomboa nchi hii. Hatutapenda sisi wakati tuko katika kazi ya kugomboa nchi, nyuma yetu tena tunakuja kuona tunapewa watu wengine ambao tayari waliuzisha nchi, waliacha wanauzisha. Uvira oye! Uvira oye! Mnajua kama tusikilizane, mnajua kama Uvira njoo inabakia bouclier ya Kongo mzima. Une fois tutire attention, kama Uvira inatombe mikono ya M23, manake vile Kongo yote tunaiuzisha. Tunapaswa kutire attention, tunapaswa protéger Uvira kama vile jicho letu. Bukavu kuna viongozi waliacha wanauzisha Bukavu, na mpaka leo wengi miongoni mwao wako katika gereza huko Kinshasa. Lakini ajabu tuko naendelea kuona sisi wazalendo, watu ambao waliuzisha miji mikubwa Bukavu, Goma, nafasi zingine, leo wafike hapa kusema kwamba wanawapeleka Uvira, waongoze jeshi Uvira, wacollaborer na wazalendo ndani ya shamba la vita. Ndio maana sisi wazalendo tulisema waziwazi na tuko naendelea kusema waziwazi kwamba yule kiongozi ambaye alitumwa hapa anaitwa kwa jina la General Gasita, hatumutaki hapa Uvira. Wazalendo oye! Sababu yetu kubwa iko hivi: wakati wanaacha wanauzisha Bukavu, Gasita alikuwa jenerali miongoni mwa majenerali ambao walifanya mitingi hapa Luvungi, na wakasema kwamba muachie M23 ipite. Leo Gasita alikuwa Kindu, Gasita alikuwa Kindu. Kindu hakupenda kuona mzalendo na macho. Ni mwai masiku mbili ilipita, anaua wazalendo Kindu, presque vingtaine de Watu wa Kiusi le 14 août hapa mwaka 2025 apendi kuona wazalendo. Leo hii museme kwamba anakuja hapa Uvira, iko chargé des opérations. Sasa comment est-ce que atakwenda kucollaborer na wazalendo wenye yeye hataki? Vraiment ni regret sana kwetu, na ndio maana sisi tulibaki chini tukasema kwamba hatumutaki Gasita hapa. Tunaomba gouvernement central, tunasema tunaomba gouvernement central itutumie mtu mwingine atakuja kuassumer fonction ya commandant second observance hapa ku 33e région militaire, na mwenye tutacollaborer naye mzuri mu cadre ya maopération action.
Tanganyika TV, kwa pamoja tukupashe.
Hali ya usalama ikoje sasa hivi hapo Uvira, na serikali inasemaje kuhusu huyu general ambaye amekataliwa na wananchi wote wa Fizi pamoja na Uvira? Msimamo wa serikali ukoje mpaka sasa hivi?
Hali ya sasa mjini Uvira inakuwa mbaya, tuseme inakuwa mbaya kwa kuwa ile matokeo ambayo labda wazalendo na raia walitarajia kuwa huenda serikali ikawasikiliza kwa maandamano, aidha kwa migomo ambayo walikwenda kuionyesha kwa ajili ya kumuomba yule Jenerali Gasita kuondolewa pale. Matumaini ya raia imekatika kwa kuwa serikali imesema kuwa ina matumaini na jenerali yule Olivier Gasita kuwa ni mtu ambaye hawezi akatraire, yani hawezi akabadili msimamo wake na kuuacha mji wa Uvira uanguke mikononi mwa waasi wa M23. Hata ukifata masemi ya msemaji wa jeshi la taifa FARDC Sylvain Ekenge hiyo jana alisema kuwa wao kama wao ndo wana matumaini na Gasita na wao ndo ambao waliweza kumtuma kwenda Uvira. Kwa hiyo ukiangalia masemi ya serikali inaonyesha dhahiri shahiri kuwa yule Jenerali Gasita ataendelea kubaki pale katika mji wa Uvira, na hili labda inaweza kuwa itakuwa mbaya zaidi kwa wazalendo na raia ambao hawamuhitaji.
Yakutumba jana alifanya press na baadhi ya watu na inaonyesha kama yeye anamjua sana yeye General Gasita. Yakutumba anamjua sana na akasema kama yeye ni moja kati ya watu ambao waliangusha pale Bukavu. Sasa inakuwa aje sasa hivi serikali inaona uaminifu mkubwa sana kwa Gasita?
Unaona, serikali ya DRC upande mwingine ukiangalia ni kama haijali vile maslahi ya raia. Kama gisi ulivyouliza ni kwamba huyu Jenerali Gasita alikuwa mtu kati ya watu ambao waliangusha Bukavu mikononi mwa M23. Na ukiangalia vizuri kati ya watu ambao waliangusha Bukavu ni Jenerali Gasita pamoja na Jenerali Yave. Yave alikuwa juu kidogo ya Gasita. Lakini ukiangalia cha ajabu ndugu, Yave ambaye alikuwa juu ya Gasita alishikwa Kinshasa, alizuiliwa kwa makosa hayo hayo, lakini Gasita yeye anaachwa, na wakati naye alikuwa kati ya watu walioondoka Bukavu bila risasi kulia. Unaona kama pale kunakuwa kidogo sintofahamu kati ya serikali na waasi wa M23.
Hiyo ni kweli. Sasa kwenye upande wa wazalendo sasa hivi wana msimamo gani? Kwa sababu Yakutumba alisema ya kwamba wao hawamtaki huyo Gasita pale nani General, yani Yakutumba alisema kama hawamtaki General Gasita pale Uvira wala sehemu yoyote pale Kivu, wanamuomba aondoke.
Ndio.
Na serikali inaendelea kusimamia kwenye upande wa Gasita. Wewe unaona kama hii swala la unaona kama hii hali itakuwa aje kwenye upande wa wazalendo sasa hivi, itakuwa aje kama Gasita anaendelea kuwa hapo?
Ndiyo, Kama yule jenerali anaendelea kuwa pale, itakuwa ni mbaya zaidi kwa upande wa wazalendo, kwa kuwa kwa sasa ni kuambia habari mpya ambayo iko huku ni kwamba endapo leo siku ya Jumapili huku kama serikali haijachukua maamuzi mazuri, raia yote ya Uvira na Fizi itabaki manyumbani aiza ville morte mpaka pale ambapo serikali itaamua kuhusu hatima ya jenerali yule Gasita. Na ukiangalia masemi ya wazalendo kupitia kiongozi wao Yakutumba, alisema kuwa kama serikali itakubali kumwacha Gasita pale Uvira, itakuwa inahitaji Uvira ianguke mikononi mwa M23, na Uvira ikianguka mikononi mwa M23 itakuwa kama M23 imeshika Kongo nzima, kwa kuwa ukiangalia maeneo yote ya nchi ya DRC, sehemu ambako kunazuia wazalendo wa M23 kuto kusonga mbele ni Uvira na Fizi.
Asante sana kwa muda wako.
Asante sana.
Sawa, wandugu watazamaji wa Tanganyika TV, kama mnavyosikia kijana hapa kwenye Tanganyika FM anavyoongea ni kwamba siku ya kwanza ambayo itakuwa lundi, tena kuna mgomo baridi ambao utakatokea Fizi pamoja na Baraka. Ina maana wazalendo wanaendelea kusimamia msimamo wa kusema ya kwamba hawamtaki General Gasita, na wazalendo hawamtaki, waraia hawamtaki, lakini government inaendelea kumsimamia na kuona kama kuna uaminifu mkubwa sana kupitia Gasita. Na kama mnavyoona, Yakutumba alisema kama aliangusha Bukavu, na pia inaonekana kama lengo ya serikali kumleta Gasita pale Uvira ni kuangalia jinsi gani ya kuangusha Uvira. Lakini hayo ni maneno na nukuu kutoka kwa General ya William Yakutumba. Kwa hiyo tusubirie kesho tena, tutarudia hapa hapa live, tutakuwa live kesho hapa kwenye Tanganyika TV ili tuwaletee habari ambazo zinaendelea za kina zaidi ambazo zinaendelea pale Uvira, kwa sababu kutakuwa mgomo baridi, na huo mgomo hautaisha mpaka pale serikali itaamua ya kwamba Gasita atoke katika eneo la Fizi au pale Uvira. Hawataki kumwona pale. Kwa endelea kufuatilia Tanganyika TV, subscribe kwenye YouTube channel yetu, TikTok sisi ni Tanganyika TV, TikTok ni Tanganyika TV, Facebook ni Tanganyika TV. Asante.
Tanganyika TV, kwa pamoja tukupashe.